Ndio ambao wanakwenda kufungua Baraka dhidi ya mlinda mlango Airport. Tizama hiyo, amecheza mlinda mlango wa Airport, amecheza mlinda mlango wa Airport. Zimesalia penalti 4 kwa Fountain Gate. Sasa ni zamu ya mlinda mlango Abubakar Rajabu wa Fountain Gate. Airport sasa zamu ni ya kwao. Refa anamwambia kaa kwenye mstari. Tizama penalti hiyo, hesabu zipo sawa. Anacheza Abubakar Rajabu wa Fountain Gate kama ilivyokuwa kwa mlinda mlango wa Airport. Hapa kimbembe kipo hapa, lazima bingwa apatikane katika siku hii ya leo, bingwa wa michuano hii ya Wisdom Youth International Tournament. Lazima bingwa apatikane. Wanakwenda Fountain Gate sasa, faida ipo kwao. Haya, tazama hiyo, 1 2 3, hesabu zipo. Ameweka juu, anatondosha mlinda mlango wa Airport. Mama we, Alikwenda kuipungua mlinda mlango yule wa Airport. Penalti ya pili Fountain Gate wanaikosa, wanakwenda Airport sasa. Haya, Abubakar Rajabu mlinda mlango wa Fountain Gate dhidi ya Airport. Tazama hiyo penalti moja maridadi wanaweka, na anauliza vipi, mnasikia hii? Kapteni wa Airport anamshangaza hapa Abubakar Rajabu. Tayari mikwaju miwili mikoa miwili, Airport wamepata moja, Fountain Gate ndio kupiga penalti ya tatu sasa. Tazama hiyo. Haya, ameweka katika nyavu Fountain Gate, na anauliza vipi? Mwaniona? Penalti tatu Fountain Gate wamepata moja. Penalti tatu Fountain Gate wamepata moja. Wakati huo Airport penalti mbili wamepata moja. Wanakwenda kupiga ya tatu sasa. Mlinda mlango Abubakar Rajabu wa Fountain Gate ameruhusu tayari penalti moja kama ilivyo kwa mwenzake wa Airport, pia ameruhusu penalti moja. Anakwenda sasa katika penalti ya tatu. Mwamuzi akiweka wavu ule sawa, sije mambo ya kampira ukageuka kwa ndani, kwa nje ukaingia ndani. Haya, tazama hiyo Airport tena. Haya, mlinda mlango Abubakar Rajabu ameweka ndani ya Airport. Wameweka penalti nyingine hapa Airport. Sasa Fountain Gate wanakwenda kupiga penalti ya nne. 3-3 wamepiga tayari, lakini Airport wana mbili. Airport wana mbili, Fountain Gate wana moja. Wanakwenda kupiga penalti sasa ya nne. Tazama hiyo. Oh, amepaa juu ya lango. Paa juu ya lango, penalti ya nne ile. Sasa matumaini yamebaki kwa mlinda mlango Abubakar Rajabu katika penalti hii ya nne. Wakifunga penalti hii, Airport wanakuwa mabingwa kwa under 13. 1, 2, 3. Nani anakwenda kuwa bingwa? Tazama hii. Amecheza Abubakar Rajabu. Penalti ya nne ya Airport inakataliwa. Sasa wanakwenda kupiga penalti ya mwisho Fountain Gate. Wakikosa penalti hii Airport ni mabingwa. Wakikosa penalti hii ya tano, Airport ni mabingwa hata asipopiga penalti ya mwisho, kwani tayari penalti zinakuwa ni 2-1. Airport wana penalti mbili. Kinachosubiria kwa sasa ni matumaini mapya kuibuka. Tazama hiyo, mlinda mlango Airport anameza mate kwa uchungu kweli kweli, kwa hasira. Mchezaji ule wa Fountain Gate anakwenda kuutenga mpira. Hapa mawazo ni mawili.
Mlinda mlango Moses Boniface wa Airport ndiye amepewa dhamana wakati huu. Tizama hiyo under 13. Bingwa anakwenda kuamuliwa. Amecheza Moses Boniface. Airport ndio mabingwa wa under 13. Airport ndio mabingwa wa under 13. Hakuna namna ambavyo unaweza kuzungumza. Airport kutoka Kigoma ndio mabingwa wa under 13. Airport kutoka Kigoma ndio mabingwa wa under 13. Hivi ambavyo unaweza kuzungumza. Pengine furaha unaweza kuiona kutoka kwa wachezaji wa Airport, wengine wakitoka machozi, lakini Fountain Gate wanatokwa na machozi mara baada ya kupoteza fainali hii. Wanapewa moyo. Huo ndio mpira wa miguu. Machozi yanawatoka hapa wachezaji wa Fountain Gate. Bila shaka maumivu makubwa akipoteza fainali hii. Hiyo ndiyo hali halisi ya mashindano haya. Watoto wadogo wanaelewa maana ya kupoteza, lakini wamepoteza wakati huu. Upo wakati mwingine ambapo watafanikiwa pia kuweza kuwa mabingwa katika michuano hii. Hii ni habari njema, na under 13 fainali imetamatika licha ya kumaliza mshindi wa pili Fountain Gate. Wanaona iko sababu ya kufanya kitu tayari, wakipeana moyo licha ya kupoteza Fountain Gate. Hivyo ambavyo unaweza kuzungumza Airport wakiwa na shangwe katika fainali hii. Asante kwa muda wote. Mara baada ya fainali nzuri ambayo imeamuliwa kwa mikwaju ya penalty 2-1 ya Fountain Gate. Bye bye mpaka wakati mwingine.